Unajua nani alikuwa ameenda kukutombeshea mzai.
True, yeah. Unajua
Sasa hiyo unajua inakaa hivyo. Unajua sasa hiyo video hata wewe mwenyewe ukiangalia, wewe unamuuliza kabisa categorically, ulienda kwa Kamzai?
ni ukweli, ni ukweli.
Tell me, did you go to Kamzai or not? Unamuuliza mkiwa na fulani, unaona unamuuliza.
Ni ukweli, ni ukweli. Yeah.
Unajua sasa sisi kulingana na story ati oh mambo na mnatombesha wanaume, oh sijui. Sasa unajua inaingia vizuri, ina connect, you know.
Very true, very true. I can't take it for that.
Yeah, so sisi unajua tunaiongeleleanga na tunachukua tu karoiko kidogo tunaweka humo ndani, alafu tunachukua tu, si unaona kuna tu vitu niliongeza pale na hiyo story ikakuwa hata yani ilikuwa na tamu hata kuliko video yenyewe, si unaona?
It's very true. Yeah. Ni ukweli, ni ukweli kabisa.
Yeah.
Ni ukweli. But unajua sasa because she talks too much and all that, unaweza dhania yeye ndiye alikuwa right. But ukienda utafute wasichana wengi wa Iraq ama whatever, you ask about her, she's just a
Yeah. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Guys, I'm the Ivano TV. Na mi niko Qatar. Niko Saudi Arabia, Jackson ako Qatar.
Yes. Naam, karibu sana, karibu sana Ivano, karibuni sana. Na tuko na wageni hapa, tuko na Atis hapo hivyo vile mnaona, na ako na msichana mwenzake kwa jina Sharon. Kama vile Ivano ameweza kuelezea, mimi niko Qatar, Ivano ako Saudi Arabia, na hao wasichana mnaona hapa wana represent team Iraq. Okay, wana represent team Iraq. Kumbuka kuna chai nilikuwa nimewaletea hapa moto kabisa kuliko pasi, na hii iliweza kuzunguka sana na iliwaweza kuwafikia, na wamefanya vizuri sana kwa sababu hawa ndio wasichana wa kwanza nishawahi hoji wenye wamekuwa brave wakaamua kukuja kuongea, kwa sababu wasichana wengi wakati tunaletewa stori zao uanga waongei, wanaingianga mitini kwa sababu wanaogopa kuona. Unaogopa nini? Sisi wote tuko na shida, tumetoka kwa familia za shida. Mimi sina kitu, mimi ni mtu hata ni kama tu nyinyi. Sisi wote ni kitu tu kimoja, na hii station ni yetu. Si ati kuna mtu anafeel ni kama ati ako juu ya mwingine, hapana. So wakati tunapata story tunaiongelelea, alafu tunakuja tuna solve. So this is the reason why we are here. Karibuni sana Sharon na Atis. Mwenye ako kwa screen ni nani?
Sharon ametoka kidogo. Kwa majina ni Atis, mwenzangu Sharon. Hiyo story mlisikia yote, it was cooked, but hatuwezi kulaumu, hatuwezi laumu Jackson, hatuwezi laumu Imana, kila mtu ako na idea. What happened ni msichana alipigwa juu ya kiherehere ya mdomo. Anaongea huku akibeba huku, anatoa huku akibeba huku, akasema yeye ni she's a woman enough, na makosa ni Muganda, sisi ni Wakenya. Na Wakenya ametutusi karibu mwezi mzima, tumemweka tukasema tunammalizia sasa, hata tuongelea vibaya na tumenyamaza.
Yeah, so guys, kama vile mnavyoona tumeweza kutumiwa videos venye alianza. Kuna video kadhaa tutawawekea hapa, mtaweza kuziona. Tutaweka fupi fupi kidogo muone, musikie venye alikuwa anaongea. Alikuwa anaongea vibaya sana, na hiyo kitu ilikuja ikawaudhi hawa. Yeye alikuwa anajigamba sana, na unajua Wakenya uanga hawachezewi. Mkenya ni mko kuua ni dakika moja. Si umeona hata vile Wakenya wamekuwa wakifanya. Mkenya ukimchokoza mara ya kwanza, mara ya pili akupatie warning ukose kusikia, mara ya tatu anything can happen. Unaona, kwa sisi Wakenya tunakuwa na hasira mbaya sana, si kama Waganda. Na by the way, sisi hatumuogopi mtu sisi Wakenya, unaona. So ndio maana wakakuja wakasema, hapana Jackson, ile kitu iliongezwa chumvi, venye uliexplainiwa haikuwa hivyo. So wako hapa leo kuexplain vitu vizuri na muweze kuelewa vizuri guys. Kwa hiyo video mliona kulikuwa na msichana mmoja mwenye alikuwa ameraruliwa nguo, nyonyo zilikuwa nje. Huyo alikuwa anaitwa Atis, na silikuwa mnaona hazikuwa zimenyonywa sana, zilikuwa matiti supu, alikuwa na matiti supu sana na zilinifurahisha. Alafu kulikuwa na mwingine pia, na yeye pia ni msichana mwenye alikuwa anaitwa Sharon pia. Ya msichana alikuwa na mguu kama ya farasi, alikuwa na matako, yani alikuwa na matako mzuri. Alafu alikuwa na suruali ya white, hata alikuwa inachungulia wakati alikuwa anainama akipiga, oh, alitandika huyu mwanamke. So mimi kwa hiyo video, yani like kwanza nilipenda tu wakati nilitumia. So that's the only video naweza sema kwamba nilikuwa na irekodi na furaha, yani it was so beautiful kuona Wakenya wenzetu how they are beautiful, how they are good. Mimi wacha niwaambienge kama mjaijua nyinyi Wakenya wenzangu, mimi nawaombeanga mtoke huko mahali mko, siku moja mkuje hata muolewe na watu wako na pesa, hata muende hata ng'ambo mkae huko hata Amerika muende mkae huko, because nyinyi ni warembo sana, na hiyo urembo siwezi taka kuona ati jeneza imepelekwa Kenya ama mtu sijui amefungwa prison. Mimi mwenyewe niko Gulf, Na ile dry spell inanisumbua hapa Gulf. So nikionanga mwanamke mrembo kama huyo anaenda to waste, kama nasikia ameuawa ama amefanyiwa kitu mbaya, uanga inaniuma sana. So ndio kwa maana nimekuja hapa na nimesema mami, tuelezee hiyo story venye ilikuwa mpaka mwisho, watu waweze kuelewa. Uta explain alafu kisha explain na pia nani pia Sharon atakuja ata explain mahali pake. Au mama ni aje mama?
Sasa shida Sharon amesema hataki kuonekana.
Okay, sawa, haina shida. Wewe ongea basi kwa niaba yake.
What happened? We were friends, tulikuwa marafiki, tukazoeana. Kuna time stima ilipotea kwetu, tukaenda kwake kulala. Kumbe alikasirika ndani ya roho, lakini anatuchekea. Akakuja akatuweka kwa status. After a few days akakuja akatutembelea, akaona kwetu, akapata it's a nice place, ni pahali padogo but we are okay. Yeye kwake ako na nyumba ni sawa, kila mikono hazitoshani. Si tuko sawa na kwetu, yako sawa na kwake ni sawa. Akaenda kwa media akatutusi vile nyumba yetu ni ndogo, vile tunaishi wengi. Kitu ilikuja kwa akili yake nini? Hawa ni malaya. Akaanza kidogo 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 kutuchamba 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 kutuchamba. Hao watu wamekaa huku miaka mingi, hakuna kitu inawasaidia. Tumenyamaza. Oh, hawa ni malaya. Tumenyamaza. Oh, kujeni hata bebeni Baghdad mzima mkuje mnipige, mimi sishtuki. Hapo ndo tulipata hasira. Mtu mwenye anasema tubebe Baghdad mzima, mbona alitoroka hiyo siku? Mbona alikuwa anatoroka? Hata ilikuwa bahati. Mimi vile hasira nilikuwa nayo, kama si Sharon, Mungu alikuwa na yeye. Mungu alikuwa na yeye. Juu alafu makosa badala kuna ile jina unaweza tumia, ask your friend, uliza rafiki yako, ask that small ashawo. Ai, hiyo ni jina unaweza ita mtu mwenye amekuwa rafiki yako kwa almost an year. Mimi nikamwambia hivyo ndo umenichagua mimi, nakuanga unakuanga rafiki yangu, si ati nimekujua juzi ama jana. Niko na maisha yako hivi, ukianza hata hiyo biashara ukianza, nimekusaidia, nimekuboost, nikikusaidia kutafuta wateja. Sasa hii umepata mahali una boss up, uko na nyumba, unaniona mimi si kitu, unaenda up kunitusi mahali naishi, unaenda up kutusi watu wenye nafanya nao kazi. Hapo ulikosa.
Okay, Atis. Na mimi niko na swali. Sasa ni hasira ilikuwaje mpaka mkamvamia nyinyi wote hapo nje?
Yeye huwa hatoki nje. Kutoka nje kwake ni ngumu sana. Anapiganga mdomo akiwa kwa nyumba. Nje haonekanangi, hakuangi rahisi. Na anaishi ametusi watu, ametusi watu na amejifungia kwa nyumba. Anatusi watu na amejifungia kwa nyumba, hatokangi nje. Tukasema juu huyu anaishi ametusi watu kwa nyumba, wacha tubebe simu tumrecord. Tena ni hii simu ilirekodi, hii simu yangu tu nilibeba, nikasema tunafika pale, record everything for me to prove that huyu msichana mwenye ameongea hatawahi ongea tena, na mpaka wa leo hajaongea tena.
Na sasa Atis nikuulize, wacha before Kavano ulize. Na nikuulize mam, juu kuna gugari kubwa, kuna gugari kubwa gulikuja na gulikuja alafu kuna watu walishuka na masimu kubwa kubwa. Yani na kama wameanza tu kurekodi. Hiyo gugari kubwa kulikuwa ni kama gugari gudabol cabin gule gukubwa. Yani kwani nyinyi Atis nikuulize, kwani mna pesa mingi sana huko? What are you up to?
Gari ndio ilitupeleka, gari tu ndio tukatai gari yenye uliona tukishukamo hiyo tukianza drama, hiyo ndo gari ilitupeleka. Hiyo yenye hiyo ndio ilitupeleka.
Okay. Okay, Ivano endelea.
Sasa Atis, mulitumia criteria gani ndio akatoka nje huyo Muganda? Ai, mulimuonyesha vita Jackson.
Hey.
Oh my God.
Hey.
Hey!
Tulifanya hivi, si anauza nywele, si anauza mikorogo, anauza nini? Tukasema tunataka hiyo papaya na nywele. Msichana akatele, tukampigia tena na namba tofauti juu namba yangu ameblock Sharon. Tukapiga na namba tofauti, tukasema ni halo halo, niko chini, mpaka wakafinya sauti, niko chini nataka nywele. Akateremuka, mlango hii inaishi imefungwa, akafungua. Kufungua nikasema ni mimi na wewe, vile unaongeanga ukiwa kwa ile nyumba yako huko juu, unatutusi vile tunaishi wapi nini, umesahau vile nilikusaidia. Nikaweka hiyo hasira yote.
Na sasa mam, ukiangalia vile pale kulikuwa na wa Iraki pale hivyo walitoka nje wakaanza kuangalia, ama hiyo ni area, ni estate tu ya watu wa Kenya ama na watu hizi nchi zingine, ama ilikuwaje?
Hawa wanaoko hizi msaidizi wanatukana.
Juu watu wali
Yeye anatukana kila mtu, hata kwa hiyo ploti ni yeye tu peke yake. Hata sahii hakuwa anakufa kwa nyumba, hakuna mtu mwenye atakuja kumsaidia, hakuna.
Hakuna mwenye atamsaidia. Huyo anatukana kila mtu.
Ametusi mpaka landlord hao amemweka juu ya rent yenye anatoa hiyo kidogo, na siku yenye huyo landlord atachoka, Jirani anapita tu, anapita kwa gate, anaona anapigwa hapo nje na anapita anapanda. Jirani mzuri atakuja aulize nini mbaya, nini mbaya. Hakuna mwenye alikuja. Tena wote wamesimama hivyo wanamwangalia.
Lakini tulipopost hiyo video watu wa Baghdad walimsifu sana, Wakenya wakasema, oh, huyu tunamjua, yeye ndio anatuuzianga mikorogo, anatuuzianga mpaka manywele.
Sio Wakenya, hata Waganda wenzake wampendi.
Anauza nywele lakini sasa tukatai biashara unafanya. Sasa mdomo ni ya nini? Wewe ulikuja huku kuhustle, unataka ujue huyu anafanyanga kazi gani? Nimekubali nafanya kwa saloon. Maneno ya kuweka ati oh, hao ni malaya wameishi huku miaka 7 wanaishi tu kwenye wenye walikuwa mahali pa kwanza. Hatukatai, hapa tu ndo tuko sawa nayo, tunakula tunalala. Wewe kama unaona unataka kuishi 5 star ni sawa. Sisi hapa kwenye tuko sawa, wenye madama alitengeneza tuko sawa, tunakula tunalala, tunapata chochote, tuko sawa.
Okay, na Atis nikuulize kitu, maybe Mkenya, maybe tunaweza pata Mkenya anatesekea kwa street like Jackson, unakumbuka last time vile tulipigiwa simu tuokoe yule msichana? Si alikuwa bado Baghdad? Sasa Atis, tukiweza pata maybe msichana anatesekea huko kwa nini, kwa hizo streets za Baghdad, kuna vile mnaweza msaidia?
Lakini sasa shida Baghdad ni kubwa. Hiyo jina Baghdad ni kama main, but there are cities, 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 cities.
Oh, na sasa Atis,
Sasa anafaa aseme ako wapi?
na sasa hamkuwa mnaogopa huyo dem kuwashtaki na vile wanakuanga na nini, vile wanakuanga wabaya?
Hapana, unaona nini? Huku inakuanga mtu akikosea any defend you can use. Hata ningekuwa na risasi na nimpige risasi na nitoe video yenye alinitusi.
Hii ni Iraq, tunaongelea Iraq.
Hii ni Iraq. You are defend kitu yote yenye umefanyia mtu hiyo ni kujidefend. Nichukue risasi nimpige sahi mguu na niseme alinitusi, ndio hii evidence akiniambia smaller shower, akiniambia carry all Baghdad. Hiyo nimeshamfunga. Huku anything you can use is your defend. Upige mtu, uue, useme tu jina defend, hakuna kitu ingine. Juku tumeishi kujidefend, tuko Iraq. Unajua Iraq vizuri.
Hakuna embassy, ni wewe na wewe.
Hakuna embassy, ni wewe na wewe.
Ai, kwa hivyo hata huko ukiua mtu hakunanga cha ati oh, kulienda ukafungwa sijui nini si, yani sio
Unasema ulikuwa unajidefend.
Wa makubwa.
hebu tupeni hii udaku. Ah,
Udaku gani?
Hiyo unasema ulikuwa unajidefend, alikuwa anataka kukua, bahati mzuri ukampiga risasi ya shingo ndio akakufa hivyo. Bora ukuwe na
unajua sasa
Wa.
evidence. Ndio hii evidence vile tulianzana mali tumefikishana. Ndio maana nimemuua juu ya hii. Basi. Haya, hata hiyo video yenye tulipiga huyu Beauty Queen Beauty Mariam, anaitwa Mariam, hata sio Queen. Mariam. Ndio maana sababu yenye tulipiga Maria.
Maria. Maria Magdalena.
Maria Magdalena, sababu yenye ilifanya tukampiga. Tulitaka kukuwa na evidence. Pengine aende aseme kichwa inamuuma, hawezi fanya kazi. Ameumia. Natoa video nasema vile alijifanya na vile nilimpiga.
wa haya
Inaitwa self defense.
we. Kwa hivyo sasa yeye hata kama mlimuumiza vile, unajua by the way mlimuvuruta hizo rasta. My friend, nakwambia mimi hata sikuwa najua kama huyo demo ata survive. Mulimtengeneza.
Ndio maana tulipiga tukachukua video. Huku lazima ukuwe na evidence. Ndio maana tulimpiga tukuwe na video.
Na kweli mali yako mlienda mkamwangalia kama ako sawa. Ai,
Hii hata akuwe sawa asikuwe sawa hawezi ongea tena. Ameogopa Wakenya sahi kama Masai na suruali.
Hey, huyu msichana mlimupiga.
kwani
Hey, Ivano, imagine, Ivano walitandika huyu mwanamke bwana. Walitandika huyu mwanamke bwana. Hey, mlipiga huyu mwanamke. Hey, na nikuulize nani Sharon, kwani Sharon ukiwa tu hapo nyuma mahali unaongelelea hizi nguvu ni kitu uli inherit kutoka kwa wazazi ama ni kitu tu unaendanga gym ama ni nini?
Ni ya wazazi.
Ni wazazi, my dad is a police. So lazima nijue kujidefend.
Ehe.
Kitu kitokea, niko na ile heart of a soldier, hivyo ndio walitulea. So mtu akiniletea ujinga lazima apate kipigo, na nikisema na kupiga na kupiga, sisi tunakupapasa. Eh?
Lazima nikupige.
Ya, wakati mnapigana mpigane, lakini tunaweka kwa maombi, mpigane lakini mchunge at least msipate. Unajua like mimi naogopa wakati mnaweza fanya kitu kama hiyo kuta imekuweza kwa shida, lakini hata kama Baghdad unasema is a free country as long as uko na evidence, jaribu tu sana. Unajua saa zingine kuna damu zingine mbaya zinaendanga hata zinakufuata maishani.
Yeye mwenyewe nani
Unaona, for example sasa
Alisema
anampenda?
tuseme sasa Sharon,
carry on Baghdad.
tuseme sasa for example sahii Sharon venye uko huko sasa hivi, si unaona sahii uko Baghdad sahii una hustle. Kuna time itafika utarudi nyumbani like utake kusettle uanze familia. Like for example mtu kama mimi sasa venye labda nimekunoki hivi, labda unaona sasa, unaona sasa wakati tutanini, unaona like unaona unakuta tunaweza taka kutumia kwa mayai zako, unaona naweza taka kutaka kutumia mayai zako.
So,
So unaona watoto wakati tunaenda kuzaa, unakuta ile damu labda mtu labda uliwanga, huyo mtoto anakuja anatumess. Unaona, unakuta hata saa zingine anajaribu kurusha marisasi, tujaribu kushikisha hata mimba, unakuta hata ushiki mimba. So unaona vitu kama hizo wakati tunafanya tujaribu kuangalia, saa zingine unakutanga tu kitu kadogo hivi kanaweza kukufanyia tu mess, kanaweza kuletea tu mess tena kwa maisha, tena ulete tu tena ikuwe tu tena shida, uanze tena kukimbizana na kuokoka, na wewe si mtu hata ulikuwa na plani yote ya kuokoka. Na unajua venye pombe ni tamu, sio? Mnajua hata nyinyi.
Nikienda kukupiga na make sure unipige. Una venye tulipiga wewe kama mtoto, na kupiga hivyo kama mtoto.
Ghetto, sisi ni watoto tunaitanga watoto wa hustler.
Eh, tunapiga kama
Yeye sisi ni watoto wa hustler. Yeye ati anaamka asubuhi anakunywa chai na mandazi, sisi tunakunywa uji na mabuoni.
uji. Uji tunanunua mabuoni kwake tunampromote alafu anatutukana.
Eh?
Sisi ni watoto wa uji na mabuoni, yeye ni wa chai na mkate, akuje polepole.
Na nasikia na supply vitu kabisa. Nilisikia ati anauza paka vitu za cha, anauza paka unga, yeye ndio supplier wa unga,
Anauza mpaka
Vitu za
omena, hizo vitu chakula.
sio unga, anauza
Kenya
Hata dildo, hata dildo ila
hata dildo.
Ah, oh my God. Oh my God. Unasema nini mam? Unasema nini? Dildo, mam, yani guy.
anauza kila kitu ule Jackson. Ule hakuna kitu yenye hauzi.
Hey!
Hey.
Oh my God.
Oh my God. Yes. Eh? Kai madam amerudisha belt peke yake.
You said it.
Ameleta belt na stop. Iko hapa.
Na trouser?
Trouser hajanipea, ameniletea pia tu.
Lakini mam, lakini Atis na Sharon, please tafadhali nawaomba please msiache kukua mademu.
Ah, lazima
Aki please msiache kuwa mademu. Please mko poa. Mwenye mkijifunikia kwa blanketi moja na mwanaume anaweza enjoy. Please msikuwe mademu. Msikuwe like msipende mademu kwa mademu.
that's wewe ni wewe
Juu dildo, unajua hizi dildo kwanza ukipata Sharon ngoja. Unajua ukipatanga dildo yenye kona betri unajua inakuanga tamu sana. Inafanyanga hata mtu ukizoea saa zingine hata kufeel mwanaume inakuanga ngumu. Juu unajua si hatunanga vibration.
si ndio?
Eh?
Mm.
Sharon, hebu ongea. Umekuja ongea. Ni time yako. Karibu sana Sharon.
Nilikuwa napika ndo nimerudi.
Ya, karibu ongea mama. Ongea sasa.
Hey, sasa habari zenu.
Yes. Oh, sema kitu. Nzuri.
I am Sharon from Kenya, from West. Sijui ulinusa aje mimi ni Mluya. Nani alikwambia mimi ni Mluya?
Amesema mabembe. Amesema mabembe.
Si tuko na information mami. Sharon, nimejibu nilikusifia wewe. Unajua kuna watu walikuja wakaniongelea wakaniambia Jackson kama umenoki Sharon, sema tu kweli.
Eh, kwani ukininoki mimi si bibi ya mtu, wewe si bwana ya mtu, kwani tukinokiana nani anajua?
Waliniambia Sharon Jackson venye umesifia huyu msichana, wewe unaongelelea mtu na unamsifu hivi. Oh, sema tu kweli Jackson, huyu msichana umempenda.
Tutakutana Kenya.
Nikamwambia yeye nimempenda.
Tutakutana Kenya pale.
Ni wa wapi?
Eh.
Ni wa wapi Sharon? Sharon mbona artist najua yeye ni wa wapi, lakini kwa sababu tisi hiyo artist ukiangalia nikijaza inakuja wapi. Lakini sasa Sharon unajua sasa ni ngumu kumuelezea, lakini ako na mguu kama ya farasi. Alikanyaga ile stairs hivi na mnaye akaacha mguu mmoja nyuma. Hey! Hey! Nikasema tu hallelujah, hallelujah.
Hey.
Hey, hey.
Unajua mimi si mtu sana sana wa hizo internet nini, sinanga hata hiyo TikTok, mnaita TikTok nini, mi ni mtu private sana, niko tu na Instagram.
TikTok.
So, ni msana ndiye amefanya nikaenda viral. Mi nakuanga nime calm down, nakuanga tu mkalm.
chini ya maji.
No, saa hii unafaa tukupatie saa hii sasa tunataka saa hii tukupatie saa hii nataka tukupatie at least hata kama utukue kama like saa hii unajua saa hii venye saa hii nasikia huko ni kupoa na kuna dopoa.
Mimi ni mtu wa chini ya waba.
Sasa hii nasikia huko watu wanalipwa vizuri na kuna dopoa. Na sasa hii unajua wewe sasa hii nataka tukufanye kama ukuwe kama president wa nini wa Makemboi huko hivyo, kwa sababu sasa unajua huko hivyo wasichana wanapitia magumu na tu, hata unaweza kuta kuna msichana anateseka, tunaweza kukupatia like mkaishi tu vizuri.
Pesa nayo iko. Ni ukweli, no, hata
Unajua hiyo nchi haina, sorry.
apart from that, let me cut you short. Apart from that, miaka zenye nimekaa huku, ukikuja wasichana nimesaidia ni wengi sana. Wengi sana.
Atis, Atis.
Sitaki kujua ni Mkenya,
Eh,
No, huyu ni nani?
Mghana, Mtanzania, mwapi.
Sharon.
huyu ni mimi ni artist.
Aya, Sharon, ambia watu uko wapi, maybe hawajui unaongea ukiwa wapi, hujasema Sharon.
Oh, sorry.
Baghdad, Iraq.
Mimi I'm Sharon from Iraq, Baghdad. Natoka niko nakaa Baghdad. Na mimi ni Mkenya. Na napenda matunda, napenda unaona mpaka nimevaa hiyo ya Uganda.
Oh, ulikuwa
Ni msena tu ndio kisirani, but you know I'm coming from Busia. Busia na Uganda ni very close. Tuko kwa mpaka.
Kweli.
Na wapenda sana.
Yeah.
Msichana alinichukia tu, sijui juma ya matako. Sijui hakuna sababu, hakuna. Ingekuwa tunafanya kazi moja, sijui pia mimi nauza nywele, tuseme tunaulizana ama kazi moja.
Mkorogo, mkorogo.
Atuuliza, ukimuuliza what was the main reason, in fact I'm the one who's supposed to get bitter. Juu yeye ndiye alinichokoza, but mi nilikuwa tu nimenyama. Mi ni mtu, mi nakuanga. Si umeona hata Jackson hakupata picha yangu, alipata tu picha moja. Mi ni
Yeah.
Mambo ilichemka. Hey, mambo ilichemka hiyo siku. Ah, Sharon akuje bwana.
ndio nani?
Sharon tena unasonga na venye ulikuwa unaongea. Kwani wewe Sharon, wewe malizia, malizia.
Sija
Eh?
story na kusaidia nini, nimesaidia wasichana wengi. Mi si mtu ule wa kukuja mimi sina kelele mingi. Wenye nimesaidia wenyewe wanajua, na hata sichukui shilingi ama nini, wote wanajua, wote wanajua wengi.
Mungu analipa.
Rudisha nini vizuri mam, rudisha vizuri nini, nirudishie nini vizuri, nirudishie nini vizuri please mam, nita nini.
Si Mtanzania, si Mghana, si wapi.
Ah, yeah.
Tukurudishe nini?
Nirudishie hii vizuri, itatoka, iko karibu kutoka. Si unajua wewe una bra.
Okay, wacha nifunike.
Unajua na
Unajua nipatie tu.
Sharon wewe hivyo. Ah, continue.
Yeah.
Stone.
Zimesimama, zimesimama.
Ongoja kidogo.
Na
Ongoja kidogo.
Watoto wako na matiti nasimama kama saa 6. Hiyo statement sitawahi sahau. Sitawahi sahau.
but tunashukuru Mungu, we thank God for everything. Kenye tulifanya, it was the first time mimi nafanya hii ujinga. 7 years yenye anasema. Sijawahi, she's the first.
Hata alidanganya hiyo seven.
Sijawahi fanya drama kama hiyo, but aliniforce na mimi ndo nilichukua video kumprove her wrong, cause aliitisha akasema even if you come with all Baghdad. So nikasema okay, wacha si tukwenda Baghdad mzima, tulienda tu wawili. Hiyo vitu yote nilifanya ndio iende viral. Mi mwenyewe nilitaka. Tulienda kugonga na tukaenda na mtu wa video. Yeye mimi sitaki, hata kama nitachapa wacha nichape, lakini wewe chukua tu video. Hiyo tunacheza
Wow.
Eh,
game safi, dakika 5 safi. Nani anaitwaje?
Artist.
Atisa akataka kumbomoa vizuri, akasema hapana, atakuwa bibi ya mtu kesho, ataambia bwana yake alipata alama aje. Imetosha. Hiyo peke yake imetosha.
Hey, it was so sweet mazee.
Ni juu alikuwa ame overpass. Na siongei, ingekuwa tunajibishana kwa maneno ni sawa. Mimi nimetulia, nimenyamaza. Yeye sasa mtoto akililia wembe mpe panga. Sisi Wakenya tulifunzwa, asiyefunzwa na mamake hufunzwa na ulimwengu. Huku si Uganda.
Ah, mami mko nyinyi wasafi, nyinyi wasafi. Hata mavazi venye mlikuwa mmevaa, venye mlikuwa mmejirepresent, yani mlikuwa poa, viatu zenyu mnaosha vizuri na unajua ni vigumu sana kupata tu mtu amevaa tu kiatu za sorry?
Huyu mtu ni show. Ni show. Ni anataka kuonekana. Msio ule ni msee wa show off nini nini. Mimi ni mtu simple, nimetoka in a humble family and I'm still humble, hata kama niko na pesa ama nini bado mimi ni humble. Ule ni mtu mwenye ni unaona wale watu wenye wametoka ushago, they have not seen this thing.
Yeah.
Unaona mtu amekuja ndio ametokea kwa maisha sasa namshtua. Disco nimeanza kwenda nikiwa class 5, hata saizi disco siwezi enda. Siwezi. Mimi nikae mahali nilewe, nikule, nilewe, nilale.
So unajua mtu mwenye hajaona akiona kinja ameona na anachanganyikiwa. So tunamunderstand tu, we understand her. Tutasema nini?
Na ni kweli Sharon, nikuulize, ni ukweli nilisikia niliambiwa ya kwamba ana uanga pia anaringa sana mpaka hata anaendanga hata kwa klabu na mabodyguard. Ni ukweli?
Sawa, anaenda clubs na no, let me no, I'm capable of answering this.
Mimi nimekuwa rafiki.
Anaenda club na mabodyguards. Okay, tukimgonga bodyguards walikuwa wapi?
Wameanza nilikuwa rafiki yake, nimekuwa rafiki yake for one good year.
No, mabodyguards walikuwa wapi? Tukamaliza, nikampea simu, nikamwambia unataka kupigia polisi, unataka kupigia na nilimpea chance. Tulisimama nikamwambia tunapigia ya. Ni msana wa show off. Ni kushow una yeye ni mtu wa ku show off. Unaelewa mtu aina hiyo? Kutaka kuonekana iPhone yeye ako nayo ama nini, but behind the scene, kwa sababu hata namjua through Jessie. Jessie was the friend. She knows her much better.
Jeez.
At least ndiye anamjua much better. So ni show off, ni wale nitakwambia tu, ni mtu kutoka ushago hajaona hizi vitu, ndiye amekuja amestuka. She's still young. She's still young me experience, ako young than me in everything. Everything. Kazi ya nywele ningetaka kwanza ningeanza kitambo. Mwenyewe analeta bag nzima ya nywele yangu mimi kujishuka. Sasa yeye anaona ni kama musi hajaona videos zake ama nini?
Nimetumia Jackson. Jackson Iman Jackson atakutumia.
Hujaona venye nime vitu zenye anashinda akiongea. Na yeye anachamba kila mtu. Anachamba kila mtu. Ushangae msichana ni kisirani mpaka tunagonga na majirani wanaangalia. Which kind of person are you? Mimi jirani huwezi niguza hata ama usimame hapa hivi ati mtu na jirani anaangalia. Hawawezi.
Lakini
Yeah, unaona?
Sharon, mlifanya vizuri kwa sababu kama sio hiyo video hatungekuwa kwa studio tukiongea na nyinyi one on one.
Yes.
Unaona vile Gulf Online Media inaendelea na kupayuka, tunafanya urafiki na watu kutoka kila country yani.
Yeah. Yeah, very true, very true. Alafu unajua huku tuko Gulf, sijui kesho naweza kukuhitaji, unaweza nihitaji, unajua. So any black should be your sister or your brother. Any black. Any black should be your sister or your brother. You never know tomorrow. You don't know.
Ni kweli.
Sasa yeye amekuja anaona ni kama like ni mtu aja tumuelewe ako na shida ya akili ama ni mtu mwenye ametoka ushago. We just understand. We have such a people. Ama anatafuta pengine content. Yani she's so ukipata anaanza kuchamba mtu, amechamba madem. You don't know how much that kama hiyo huyu msichana angekuwa msichana mzuri ama nini, hiyo video ingeenda viral. Everyone was fed up of her. Amechokesha kila mtu. Leo huyu.
Tuliambiwa Sharon, tuliambiwa pesa zinamwagikanga kama matawi kwake. Anatembea na masecurity, ako na watu wazito wazito.
Okay. Kuna ma security ni sawa. Walikuwa wapi wakimgonga? Where were the security? Where were they? Where were they? That is just the question. Then after kumgonga mpaka saizi, why did they not come for us? Where were they that night? Where were they?
Wow.
Sure.
Jackson,
Yes.
kwa hivyo umesema sasa hiyo story ya kutombesha haiko hapo kabisa.
No, yani it was just to prove her.
No, unajua Sharon, unajua wewe nani Sharon ulikuwa umesema hapo wakati alisema yeye si mna nini ulikuwa ni kama yani unajua hata hiyo video inaonekana umemshika unamuuliza, "Hey, hey, did you go to Kamzai or not?" No, we went with sasa unajua hiyo video inaonyesha ni kama alienda kunyang'anya Kamzai kako kenye kana kungana pesa zako mingi, pesa mingi.
Ni ile Yeah, I get it. Okay.
Sasa ni kama anataka kunyang'anya, alafu mtu akakuibia siri akakwambia, "Hey babe, unajua nani alikuwa ameenda kukutombeshea mzai."
No, true. Yeah. Unajua
Sasa hiyo unajua inakaa hivyo. Unajua sasa hiyo video hata wewe mwenyewe ukiangalia, wewe unamuuliza kabisa categorically, ulienda kwa Kamzai, tell me, did you go to Kamzai or not?
ni ukweli, ni ukweli.
Unamuuliza mkiwa na fulani.
Ni ukweli, ni ukweli.
Unaona, unamuuliza, unajua sasa sisi kulingana na story ati oh, mambo na mnatombesha wanaume, oh sijui sasa unajua inaingia vizuri, ina connect, Yeah, so sisi unajua tunaiongeleleanga na tunachukua tu karoiko kidogo tunaeka humo ndani, alafu tunachukua tu, si unaona kuna tu vitu niliongeza pale na hiyo story ikakuwa hata yani ilikuwa na tamu hata kuliko video yenyewe, si unaona?
Yeah. Very true, very true. I can't take it for that. It's very yeah. Ni ukweli, ni ukweli kabisa. Ni ukweli. But unajua sasa because she talks too much and all that, unaweza dhania yeye ndiye alikuwa right. But ukienda utafute wasichana wengi wa Iraq ama whatever, you ask about her, she's just ule ako na msambwa, anafaa kuombewa.
So Sharon, na nyinyi munafanya kazi gani? Maybe we can market you. Tuko na marafiki huko Baghdad, mnaweza connect na wao pia.
Yeah, I work as a nail technician, nafanya nails and I've been work and now nimefanya almost, I think it's 6 years, 6 years and a half now. Yeah. Na place yangu, in fact I'm neighbor to the Ugandan girl, anaitwa nani huyo, Maria.
Maria, Maria
She's my close neighbor and I am mimi sitataka kuboost ama nini, jina yangu ni kubwa sana. Everyone knows me. Kuna wale wenye anajua na hata siwajui.
Na artist.
Nafanya
Na labda kuna watu wako hiyo area yako, labda unaweza kutaka labda au ka town, labda tu kuna mtu tu ako tu hiyo area but hajuangi unakuanga pale like, na angependa labda mkutane, labda mwale vitu kama hizo, labda unaweza muelekeza, like unaweza mwambia location yako ama ni kitu kaa hiyo ama
Yes, they are all They are all welcome. I'm in Mansur, Daudi.
Baghdad.
Wakikuwa tu Mansur, Daudi.
ehe.
Mi niko Baghdad and my place is in Mansur. Akiingia Daudi, akiingia na hiyo njia ya Daudi. Everyone knows me. I work in Adhoha Beauty. Most of them know me. Most of them.
So guys, my TikTok account is inbox is open. Hata hivyo ndio nimewapata, wamekuja tukaongea. So anybody mwenye uko huko, tafadhali ungeopenda labda mkutane na wao uko hiyo area yenye wamesema, just come to my inbox, nitakufix na wao, mtakutania huko, mtaishi maisha kama tunataka tukae pamoja. Nataka tushikanishe watu wa Saudi Arabia, tushikanishe watu wa nini wa Bahrain, wa Dubai, wote nataka tukue like hapa hivi, in case shida ikipatikana, unajua tukiwa wengi hizo nchi zote tumeshikana itakuwa poa. Nataka tujaribu at least mnatuletea story, msiogopange pia kuleta juu mimi unajua, let me tell you, kuna wasichana wanazikwa kwa desert bila familia zao kujua. Hebu imagine, hebu imagine kuna wasichana wanazikwa kwa desert.
Yeah, it's true. Very true.
Unajua msichana kama hataki kukuwa na watu, hataki watu wajue ako nje, alafu anakufa.
Very true.
Imagine wenzake wajui, wataki kusema ati wanakuanga mahali fulani na mwenzao amekufa, wanaamua tu kumtupa usiku. Imagine.
Ni ukweli, it's very true.
So lakini tukishikana na tukue open, tujue ni nini tunafanya, tusiogopane my friend.
Unajua
Mimi sasa nikienda Kenya nisotee huko, mimi watu watajua tu nimesota. So mbona we ukiwa pale na unaishi vizuri, mbona hutaki kujua? Kusema tu mahali huko inakucost nini? Mbona tu watu wanatapendanga kujificha ficha, alafu baadaye wanakuja wanajulikana wakati wamekonda, na wakati alikuwa amenona hakuwa anataka kuonekana.
Kweli, ni ukweli. Mi kenye nasema tu umoja, unity is the important thing. I don't want to sitaki kushika grudge na msee ama tisi ah ah. She's my close neighbor. Saizi niambie nikikuwa mgonjwa ma nani nani tunaendea? Ni yeye. Yeye akiweza kuwa mgonjwa nani tunaendea? We are very close neighbor na mi napenda unity. I love unity so much. Napenda, no wonder hata akigongwa mi nilikuwa niko like it's enough. I still have that humanity. Sikuwa yani ile kuwa tu amani na upendo ni kitu mzuri sana, especially for us blacks wenye tuko Gulf. Ni ngumu sana, lazima tukuwe na umoja na upendo. Yeah, that's the thing I can say. And you, thank you guys, thank you venye mliweka, hata kama uliweka Royco, but ni sawa tu. Tuko sawa. Tunashukuru Mungu.
So okay. So guys, tukimalizia, nani aseme kitu ya mwisho? Mami, Atis, sema kitu ya mwisho tukimalizia.
Ah, mi sina maneno, I just nimeshukuru vile umekubali nini. Nilikuwa na unajua kuna si kila mtu anakubali hiyo request ya TikTok. Unaweza inbox mtu mwambie come take all the details. Yeye hataki kujua. Yeye anaendelea tu na hiyo maneno na hiyo maneno. I thank umekubali ukakuja ukasikiliza what happened. At least nimekupatia video, I give you a clear what happened.
Unaona? At least ujue ni nini ilifanyika ndio ikaenda up tumpige juu. Ulikuwa umeanza kunitetesha. Mbona tunapigana nchi ya wenyewe? Si vizuri tunafanya hivyo. Ndio hiyo umepata kwa nini alipigwa.
Ah, ni kweli.
Aliitisha kuchapa.
Umejionea.
Ya, na pia Wakenya pia wamejisikilia. Na unajua kama kawaida kuna anga mimi husemanga mtu anaogopa kuja kusema ukweli anakuanga guilty, lakini nyinyi si unaona mko wazi, hakuna kitu mnaogopa.
Alafu ya maana ni evidence.
Hamuibii mtu. Yeah. Yeah, kweli.
Haya, thank you so much guys.
Yeah. So Ivano, tufungie show, tufunge.
Okay, guys, tukifunga, by the way, thank you so much Artist and Sharon, mumefanya kitu ya maana sana. Na sisi we are just trying to create awareness.
Sawa.
Sisi hatunanga ubaya, na kama tungekuwa wabaya Jackson angekataa tukifanya show na nyinyi. So what we want is to just be one, we want to be one people.
Yeah, very.
Kama mko huko Iraq, ni vizuri tumejuana na nyinyi, kwa sababu tukipata mtu ako na shida Iraq, tunawatumia details zake, mnaenda mnamuokoa. Na sisi huwa hatubagui ni Mkenya, ni Msomalia, ni Muganda, as long as ni Mwafrika tunamchukuanga kama sister yetu, brother yetu.
We are, yeah,
Na unaweza pata maybe kuna mtu angetaka kutoka huko nje, maybe mnakuja mnamsaidia.
we are very,
Mwingine maybe angetaka kutoka Kenya direct, maybe na freelance visa, mnakuja mnamsaidia.
yeah.
So mimi sina mengi, ninawashukuru sana na Mungu awaonekanie, awapiganie, na namalizia tu hapo mimi.
Amen. Na nyinyi pia mbarikiwe.
Haya.
Thank you so much. So sisi hatuna maneno mengi. Guys, don't forget to leave a comment hapo hivyo. Don't forget to like, subscribe pale kwa Ivano, kwa Jackson. Yeah, na kama uko na swali yoyote kwa hawa wasichana ungependa kuongea nao pia private, please reach to me na nitafurahia. So guys, until next time, God bless you.
Thank you so much for your time.
Amen.
Thank you. Good night.
Ai, kwani wameenda haraka aje?
Unajua wajui, sasa unajua hawajui wanafaa kunini ngojea. Unajua unafaa uend alafu tumalizie.
Oh, Jackson.
Yeah.